Asante. Kwa majina naitwa Masudi Mohamed Kiangongono, ni mheshimiwa diwani kata ya Milola. Ya kwanza kabisa nitoe shukrani nyingi sana kwa mheshimiwa mbunge kwa kuweza kufika na kuonana na wananchi walioathirika na tukio hili la upepo mkali ambao umetoka kwenye kata yangu hii ya Milola. Kwa hivyo ilikuwa ni tarehe 31 nilipata taarifa wakati niko safarini kutoka kwa mwenyekiti wangu wa serikali ya kijiji. Mara baada ya kupata taarifa hii nilimwagiza afisa mtendaji wangu wa kata aweze kufuatilia na kujua kwamba wananchi wameathirika kwa kiasi gani. Mtendaji aliyafanya haya pamoja na mwenyekiti wa kijiji waliungana moja kwa moja na taarifa ilifika kwa katibu wa mbunge. Na vile nilivyotoa taarifa nilikuwa nataka nipate taarifa kamili. Nilipopata taarifa basi niliwasiliana na mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge kwa sababu ni msikivu sana, aliweza kuniahidi kwamba tarehe 5 tutaungana bega kwa bega twende tukashuhudie kuwaona wananchi wetu hawa ambao walioathirika. Kwa njia moja au nyingine ni kweli kabisa ndugu wananchi, hali ya hewa kama unavyoona kwenye taarifa habari tunaambiwa kwa mwaka huu upande wa Morogoro hali ni mbaya sana za kiupepo. Hivyo tunatakiwa tuwe makini sana kwa nyumba zetu ambazo tumeshaona hii imekuwa kama sasa hivi ni dalili mbaya. Hizi zaidi ya kaya 100 imetokea hivi. Kwa zile kaya ambazo zipo kwenye hali hatari sana, basi tunatakiwa tuchukue tahadhari kwa haraka sana. Kubwa zaidi mimi niseme tu kwamba ndugu zangu wananchi, tusio na wasiwasi, mheshimiwa mbunge yupo. Mheshimiwa mbunge huyu kwa njia moja au nyingine mimi naweza nikasema ni mbunge wa kipekee. Tumeshawahi kupata wabunge wengi sana kwenye wilaya hii, lakini mbunge ambaye akisikia tatizo limekuwa anaenda kuhusika moja kwa moja, mimi binafsi kwamba huyu ni mbunge wa kwanza na si kwa mara ya kwanza tu. Kwenye tarafa ya Mwaya imekuwa ni kawaida hiyo, tarafa za Ruaha tunaona wenzetu kule wanapata majanga mengi sana, lakini mheshimiwa mbunge huyu hata akiwa yuko biza kiasi gani anahusika moja kwa moja, anatumia gharama zake kuhakikisha kwamba anasaidia wananchi. Kwa kusema hayo niseme tu waheshimiwa kwamba sisi kwenye kata hii tuko salama sana, kiwilaya nzima tuko salama sana, kwa sababu viongozi wenu sisi tupo kwa ajili ya kuhusika moja kwa moja kwenye shida na raha. Mheshimiwa mbunge, mimi sina la kusema, lakini kwenye hili niungane moja kwa moja na wananchi. Tunakutakia afya njema sana, tunaamini hata kidogo tutaungana mkono kwa sababu tunafahamu wengi wameathirika. Na niseme tu mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, mimi nikupongeze sana kwa sababu mmetupeleka moja kwa moja na tumeona, lakini kwa wananchi pia tunaomba tujihadhari, tusiweke nyumba zetu zikiwa, yani tuone hii ni hali ya hatari, kwa sababu mvua hizi hazieleweki sasa hivi. Kwa hiyo tuweke mazingira, wakati mwingine unaweza kukuta unajihadhari kabla ya hatari. Hii hata vyombo vya habari imekuwa hivyo. Kwa kusema hayo, mimi niseme tu kwamba niwashukuru sana timu ya mheshimiwa mbunge pamoja na mheshimiwa mbunge mwenyewe kwa kufika na kuniunga mkono mimi mheshimiwa mbunge, mimi mheshimiwa diwani, kwa maana tuko pamoja sana na wananchi wetu wana imani na sisi kwa njia moja au nyingine.